Ya ebane, ni ndani ya Amplifier za JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na sasa tunakuja kukupasha tena mambo mubashara kabisa. Lakini ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye tovuti zote za kijamii, YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Lakini usisahau kusubscribe, like na kucomment channel za YouTube zetu, na tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu tena cha Talk Show ambacho tumekuletea tena dokta ambaye tulikuwa naye jana au juzi. Anakuja kwa ajili ya kuweza kutuelimisha. Kama wewe ni mwanaimani kama mimi, basi kama unaweza ukawa na maswali ambayo bado unaendelea kujiuliza kwenye maisha yako kulingana na imani yako, basi hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kuja kupata majibu kabisa. Asante sana mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Ya, namshukuru Mungu.
Yes, habari za uzima wa milele?
Ya, ni nzuri, labda za kwako.
Kweli. Mungu ni mwema.
Asante sana.
Vipi habari za huko nyumbani, wanaendeleaje familia?
Ya, familia inaendelea vizuri.
Yes, kazi za Mungu pia.
Ya, Mungu ni mwema, anaonekana katika safari hii.
Okay. Amen.
Ya.
Na leo tena tumeweza kukuleta kwa ajili ya kulingana na comments ambazo tulizipata kwenye kipindi tulichokifanya juzi. Watu walidai kwamba vipindi hivi viweze kuwa endelevu, kwa sababu wanaendelea kutufuatilia na kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavipata kama faida kulingana na kile ambacho unachokieleza. Lakini mada ya leo ni fupi sana, ambapo tutatumia muda tu mfupi pia kuweza kupata elimu kutoka kwako. Tunakufahamu kama Dr. Moshi kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia, lakini pia unaweza ukajitambulisha waweze kukujua zaidi.
Okay, asante sana.
Ya, karibu.
Nianze kusema tu na wasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwangu kuja kwenu.
Ya. Amen.
Ya, katika radio hii tena TV.
Yes.
Ya, najisikia uweri sana kuwepo mahali hapa.
Kabisa.
Katika utambulisho mimi najulikana kwa jina la Dr. Moshi Movis Machinda.
Movis. Asante sana bwana, utambulisho ndo huo hapo. Ukitaka kumpata unaweza ukaja kwenye tovuti zetu uka subscribe kwanza, una like, alafu nenda pale uta download. Lakini pia na yeye anapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, Facebook unaweza ukampata, lakini WhatsApp tutaweka namba yake hapo chini na utakwenda kuipata kiurahisi. Ngoja tuende kwenye mada ambayo leo imetufanya tuweze kumleta mchungaji wetu au tuseme dokta ambaye anatusaidia kuweza kupata majibu ya maswali ambayo mara nyingi tunajiuliza kulingana na imani zetu. Changamoto ni moja, tunaona kwenye imani zetu mchungaji, kuna kasumba ambayo inaendelea kwa sasa hivi, kwa wale ambao ni waongofu wapya, kwamba mvinyo ni dhambi.
Ndiyo baba.
Sasa tulitaka tuweze kuelewa, je, mtumishi wa Mungu kupata mvinyo, je, hawezi akaonana na huyo Mungu wetu siku ile, au ndo ameanza kupata break kulingana na kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu lakini huku anapata mvinyo kidogo? Sababu tunaona watumishi wa Mungu kuna wale wanasema ukinywa sio dhambi. Kuna wengine wanasema ukinywa huwezi ukamuona Mungu, huwezi ukakutanana na Mungu siku ile ambayo tunaahidiwa. Sasa kulingana na wewe unaweza ukatueleweshaje? Karibu.
Ya, asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji kwa kupata nafasi hii angalau ya kujibu kwa usawa kulingana na mafunuo ambayo Mungu anayafunua kwa kila mmoja wetu.
Ndio. Ndio. Yep.
Yeye ndiye anayetuongoza katika usawa wake kupitia Roho wake Mtakatifu kadri ya imani inayojengwa kwa mtu.
Kabisa kabisa. Yes. Yeah.
Ya, umeongelea neno mvinyo katika usawa wa mafundisho au katika elimu, inatakiwa mtu ajifunze ya kwamba neno mvinyo ni nini.
Ndio. Ndio. Au tuseme, tukisema mvinyo pengine wengine wanaweza wakasema hii mvinyo vipi? Yaani tuseme kwa njia rahisi, pombe.
Ya.
Pombe. Yeah.
Zote ni lugha, kuna pombe, kileo, mvinyo.
Okay. Yeah. Yeah.
Ila mada ipo kwamba mtu kutumia mvinyo, je, ni dhambi?
Dhambi? Yeah.
Ya, kuna lugha mama ambao walio wengi huwa wanakuwa nayo ya kwamba kunywa ni dhambi tayari. Lakini kimantiki ya neno, Paulo anaandikia watu wa Efeso katika ile sura ya 5
Ndio. Ya kitabu gani?
ya Efeso, anawaambia ya kwamba Msilewe tena kwa mvinyo, bali mlewe Roho Mtakatifu.
Efeso. Okay. Mtakatifu.
Yeye kwa kuambia vile alikuwa ameshajua ya kwamba kuna kulewa kwa mvinyo na kuna kuleweshwa na Roho Mtakatifu.
Nye? Mtakatifu. Yeah.
Tu pamoja?
Ndio.
Ina maana ili awaandikie, ina maana kule kulikuwa na watu ambao ni Wakristo pia walikuwa wanalewa kwa mvinyo.
Wanakunywa na kulewa kabisa, ndo manake.
Ya. Aha. Sasa turejee kileo chochote kile ambacho mtu anakitumia bila nini, bila kiasi, tayari utafikia hatua ya kulewa.
Yeah. Yes. Okay.
Mantiki ya theology, kulewa ndio dhambi,
Ndio. Okay.
kwa sababu unaweza ukatumia kidogo mvinyo kwa hali ya kunywa, usilewe, ikawa dawa, kama alivyoambiwa nani, Timotheo, akaambiwa kwamba kwa sababu ya tumbo lako wewe tumia mvinyo kidogo.
Ndio. Lakini usilewe. Okay. Timotheo. Kidogo. Safi sana.
Unaona, ilijenga kuhusu afya ya yule mtu.
Ndio. Okay.
Aha, lakini sasa katika miji ya kibiblia tukiangalia mwanzo kule tunaona mtu anaitwa Nuhu.
Ndio. Nuhu. Yeah.
Aliwahi kunywa mvinyo akalewa, lakini cha ajabu alitoa laana kwa mjukuu.
Ndio.
Umeona madhara ya nini ya kulewa, ila ijawa madhara ya kunywa, kwa sababu hata mtu anaweza akanywa maji.
Yeah. Ya kulewa. Kunywa. Okay.
Naweza ukanywa hivi, tumeletewa soda tukiwa watoto wadogo sisi, soda ilikuwa kizungumkuti, tunaipata hiyo soda Coca-Cola, aidha niseme Fanta, watu tulikuwa tunaipata mwisho wa mwaka au mwanzoni mwa mwaka
Yeah. Ndio. Au nyumbani kuna kashere fulani.
ya hivyo.
Yeah.
Sasa ili twende vyema, niache sana Agano la Kale, kwa sababu huko walitumia mivinyo sana, na hata wale wakuu wa makuhani waliambiwa kwamba msikeshe kwenye mvinyo, ulikuwa unaleta madhara kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yao.
Ndio. Sawa. Wa makuhani. Mvinyo. Kwamba wasikeshe, lakini wanaweza wakakaa pale kama lisali moja.
Ya.
Okay.
Sasa wao kule ilikuwa ni tamaduni.
Yes.
Mungu huwa anaenda na tamaduni za watu.
Za watu, yeah.
Hawezi akaja na kukuondoa katika tamaduni za kwako zinazoendana na mwili, kwa sababu kutumia mvinyo si swala la kiroho, ni la kimwili.
Mwili, yeah. Ndio? Yeah, ni la kimwili.
Unaona hapo eh?
Ndio.
Kwa hiyo la kiroho linaguswa pale ubongo wako unapofanya nini? Unapochanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Ndo tunafikia hatua ya nini? Ya ulevi. Aha. Sasa turudi kulingana na maneno ya Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 ukianza mstari ule wa 16.
Yeah. Ndio.
Kio unaweza ikaa vizuri unasoma, aidha inaweza ikakaa hivyo.
Yeah, tunaweza tukasoma Mathayo umesema?
Ya
Mathayo, jamani tuendelee kufuatilia JPS Online TV na tuko na mchungaji daktari ambaye anakuja kutuelewesha mambo ambayo tu bado yanatuchanganya, lakini leo tunaenda kupata ufumbuzi. Mathayo mstari wa ngapi?
sura 11 mstari wa 16 hadi 19.
Sura ya 11 na mstari wa 16, si ndio?
Ndio.
Biblia inasema, lakini kizazi hiki nikifananishe na nini? Kinafanana na watoto waliokaa sokoni wakiwaita wenzao na kuwaambia, tuliwapigia filimbi lakini hamkucheza, tuliwaimbia nyimbo za maombolezo lakini hamkuomboleza. Kwa maana Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa hali wala hanywi, nao wanasema yeye ana pepo mchafu. Mstari wa 19, mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, nao wanasema tazameni huyu mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini hekima huthibitishwa kuwa kweli kwa matendo yake.
Asante sana.
Yeah.
Ukiangalia kuna neno hekima inathibitishwa kwa matendo yake.
Yes. Yake.
Sitaki kuingilia huko sana kwa sababu ya muda.
Ndio.
Niende hapo. Yesu amesema, hayo ni maneno ya Yesu yaliyonukuliwa na nani?
Ndio.
Na Mtume Mathayo, ambao pia anaitwa Lawi.
Okay. Lawi.
Ya, tukiingia hapo, Yesu akatoa Mfano ambao uko makini pia ni fundisho takatifu.
Yes. Kabisa.
Ya. Akasema ya kwamba nikilinganisha na kizazi hiki, sawa, sitaki kuingilia huko sana, nije hapa chini.
Ndio. Yeah.
Akasema hivi, Yohana ambaye alimtangulia hanywi, sawa, ambayo imesemwa hapo, hali wao walidai ana mapepo, ila mwana wa Adamu, Biblia zingine zinasema mwana wa mtu, amekuja anakula na kunywa.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Kabisa. Ndio. Na kunywa.
Wakamsema ni nani?
Ni mlafi, ni rafiki wa wale tena akasema ni wale wanyang'anyi watoza ushuru.
Mlafi. Tena ni nani? Mlevi. Aha, kuna mambo mawili.
Yes.
Anakula wakasema mlafi, anakunywa wakasema nani?
Mlafi. Naona andiko lilikuwa wazi, kuna neno wamelitumia.
Ndiyo, anakunywa wanasema ni nani? Mlevi.
Mlevi.
Asante, usisome tu, mlevi.
Yeah, mlevi.
Ina maana chanzo cha Yesu kuitwa na wale mlevi, na yeye alionja nini?
Mlafi. Yeah. Ndio.
Mvinyo.
Mvinyo.
Naeleweka vizuri? Tukitoka hapo tukiingia kwenye sura ya pili ya kitabu cha Injili ya Yohana, ambayo tumeflow sana kwa swali la kwanza lile.
Ndio. Ndio.
Katika harusi ya Kana pale palikuwa na mvinyo, vyakula na nini.
Ndio.
Yesu alialikwa, alikuwepo.
Yes.
Moja ya matukio makubwa kulingana na uandishi wa maandiko matakatifu, hilo ni tukio la kipekee.
Ndio. Sawa kabisa.
Sawa?
Yes.
Wakanywa mvinyo, tupo kwenye mvinyo au kileo.
Mvinyo. Yeah.
Walipomaliza wakasema hapana, tumetindikiwa. Mariamu akasema nendeni kwa yule.
Mkatengeneze.
Yule nina uhakika anaweza akawafanya mfurahi zaidi. Kilichofanyika hapo ni nini? Akawaambia jazeni mabalasi.
Yote hayo.
Wakajaza. Kilichotokea, ukatokea mvinyo uliokolea vizuri.
Wa hatari. Na wanasema kwamba hamna kiwanda ambacho kinaweza kikatengeneza mvinyo kama ule.
Aha.
Ina maana mpaka saizi bado tuko kwenye 2% kwa mivinyo inayotengenezwa.
Asante sana. Lakini naomba niweke attention kwa wasikilizaji na wale watakao kutufuatilia.
Yes. Ndio.
Si kwamba tunachambua hivi ya kwamba tunakwenda kupaka mafuta kwa ajili ya watu wanaolewa pombe.
Yes. Ya wanaotumia. Sawa.
Hatujaambiwa, kuna vesi inayotuambia kwamba tusinywe.
Ndio, haipo.
Bali tusilewe.
Lewe.
Basi katika harusi ile watu walipoonja mvinyo ambao Yesu ameutengeneza, ni vigumu kutengeneza kitu ambacho haujawahi kukionja.
Ndio.
Endapo mtu anaweza akasimama na kusema ya kwamba Yesu hakunywa mvinyo na nini, ni dhehebu inayokupeleka ya kwamba
Wakati Biblia imetuambia anayekuja ni mlafi tena ni mlevi.
ni mlevi. Ameitwa ni mlevi kwa sababu ameonja.
Ameonja.
Sawa?
Hey.
Ijapokuwa tu kuona andiko linalotuambia Yesu alitoka pale anaweweseka, anaanguka.
Hey.
Lakini alionja mvinyo wenyewe.
Hey.
Na hata walipokuwa kwenye meza, ukiangalia kitabu cha Yohana wa Pasaka ule, anamwambia Yuda, nenda kafanye kwa haraka na nini.
Wakati wa Pasaka. Hey. Hey.
To pamoja wametoka pale wanaimba, walikula wakanywa, furahi.
Hey. Wanaimba. Wakanywa. Walikunywa nini?
Sasa walio wengi hatutaki kuambiana ukweli.
Ukweli. Yeah.
Kilichotakiwa sisi tuwe nacho sana, na hata zile barua za Mtume Paulo alipokuwa anawaandikia watu baadhi ya makabila au niseme baadhi ya maeneo, sawa, yalikuwa yanalenga watu wale, ila watu wanachukua jamii ya Wakorinto imekuwa leo hii ndo jamii ya Kitanzania au kitu ambacho hakiendani.
Ndio. Neo, yeah, okay. Ndio. Okay. Ndio. Kitu ambacho akiendani. Okay.
Naeleweka vizuri hapo?
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunasoma tukiwa tunaona ya kwamba imekuwaje.
Yes.
Niliongelea kwamba maandiko matakatifu, reference ambayo tumepewa ni historia nyeti ambayo inaokaa katika ubongo wetu, ila neno linathibitisha ya kwamba nikifanya hiki ni chukizo kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah. Kwa Mungu. Ndio.
Kwa hiyo nataka niweke sawa hapa, wazee wetu huko nyuma na wao walitembea na Mungu.
Ndio. Yes.
Sio kizazi hiki ndo tutakwenda kustopisha uwepo wa Mungu kwetu sisi.
Ndio.
Hapana.
Kabisa.
Neema ni kufanywa wewe usiyefaa ufae.
Kabisa kabisa.
Naeleweka vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hatujakatazwa kunywa mvinyo.
Kunywa. Yeah.
Ila tumekatazwa kufanya nini? Kulewa.
Kutokulewa, yani tusilewe, tunywe kidogo tu.
Tusilewe. Unaona? Kwa ajili ya afya Hivi ukiingia kwenye majamii mengine ya ulimwengu, ukiingia pale chakula kikiwa mezani, mvinyo unakuwepo kama asili Aha.
zetu. Ndio. Yep. ya pale.
Tena kama asili ya nchi za kibiblia.
Okay.
Hakuna sherehe walioifanya Israeli bila mvinyo kutokuwepo.
Ndio. Wow.
Unaona?
Yeah.
Wametokana nani? Na Ibrahim.
Ndio.
Leo hii tunamuita baba wa imani.
Sawa.
Lakini by falsafa ya kwangu mimi niseme ya kwamba yeye hawezi kuwa baba wa imani.
Wa imani.
Unaona, angekuwa baba wa imani yeye angekuwa chimbuko la kutufanya sisi tuhesabiwe haki kwa neema kwa njia ya imani.
Hiyo tutakuja siku nyingine tuweze kujua kwa nini tumemuita Ibrahim ni baba wa imani.
Asante sana.
Nafikiri tutaipangilia.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uambie ndugu watazamaji kuhusiana, yani ukanushe kabisa waweze kukuelewa. Kwa sababu watu wengine wanaweza wakakukopi vibaya. Wanasema kunywa, kwani kunywa ni nini? Kwa sababu wanasema sasa kama mimi sijanywa nawezaje kulewa? Lakini kumbe kuna kiasi.
Yeah.
Ndo kitu ambacho nataka waelewe.
Okay.
Nilitamani uweze kuwaeleza kwa ufupi ili tuweze kuendelea na jambo lingine.
Asante sana.
Yep.
Naeleza kiufupi tu ya kwamba katika Galatia ile sura ya 5 mstari wa 22, ukiangalia yale matunda ya Roho yaliyoorozeshwa pale, kuna neno kiasi.
Yeah. Ndio. Ndio. Kiasi.
Kiasi si kwamba yale yamekamilishwa na kiasi, hapana. Eti ya kwamba furaha yako iwe na kiasi, hapana.
Na kiasi,
Na lenyewe ni tunda kiasi. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Sitaki kuingilia huko sana. Tunaposema kunywa, mtu anakunywa kimiminika chochote kile.
Ndio.
Unaona? Ndo neno kunywa.
Yeah.
Mtu unaweza ukanywa asali.
Yes.
Unaweza ukanywa chai, soda, maji na nini.
soda, Yeah.
Inategemea na kimiminika hicho Yeah.
unachokitumia. Yeah.
Lakini sasa katika hali ya mvinyo, kila chakula tunachokila kinatakiwa kiwe na balance.
Ndio. Okay.
Hata hembe hizi.
Ndio.
Chukua niseme ya kwamba hembe ujaze kama nini kapo mzima. Huo unazitumia kwa muda huo, ni lazima athari yako utaipata nyingi kwa wakati mmoja ilete shida.
Kabisa. Ukitumia nyingi kwa wakati mmoja lazima ilete shida. Yeah.
Unaona? Sasa walio wengi tumejilikita pale bila kuelewa fundisho hapo ni nini?
Okay. Ni nini?
Fundisho ni kulewa.
Lewa, ndio.
Tuambie watu, tufundishe watu madhara ya kulewa.
Ya kulewa. Okay.
Unaona? Mtu anayelewa anaweza akakojoa mbele ya watoto Mtu anayelewa anaweza akaongea mambo ambayo hajayapangilia vizuri.
Kabisa. Sawa.
Kwa sababu umelewa.
Ndio.
Ila ukilewa kwa Roho Mtakatifu hauwezi ubongo hauwezi ukatoka.
Ukachanganyikiwa.
Pia hata kulewa kwa mvinyo, kuna watu anaenda kulewa ili ajiandae kwenda kumtukana mtu fulani, kufanya ugomvi. Ina maana yeyote anayelewa ubongo upo vizuri.
Yeah.
Na ndio maana waone tu walevi, hata akiwa anakimbizwa pakiwa na nini na shimo anaruka kama vile alivyokuwa Daudi anavyotembea.
Hey.
Kwa hiyo nimalizie kusema ya kwamba ulevi ndio dhambi na andiko lipo.
Sawa. Ndio. Dhambi. Okay.
Ila kunywa kileo si dhambi.
Si dhambi.
Asante.
Asante ndugu mtazamaji, aisee, tulikuwa na mwalimu wetu na leo amekwenda kutupa somo hilo zuri sana. Kama utabaki kuwa na swali basi utaendelea kuandika hapo chini kwenye comment na tutakuja kabisa kukujibu. Ulikuwa na JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, lakini jambo la ungwana ni kukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe, like na kucomment channel YouTube yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako ni Tezubi. Asante, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Talk Show na tutaendelea kupata mafundisho tukiwa na Dr. Movis Moshi. Asante.